Jina naitwa Emili Alon Haonga, mwenyekiti wa kitongoji cha Chigoma, kata ya Hasamba. Tuliona na uharibifu wa mazingira umekisiri kwenye milima miwili ya Ndugu. Tuliamua kuunda kamati kuja kufanya operation ya mazingira, kwamba kila tunapokuja kwenye operation tunaona huo uharibifu hauachi. Mbali na hilo, tulipoendelea kwenye operation tumeona hao waharibifu wameingia hata kwa mazao ya wananchi na kuharibu mazao ya wananchi. Sisi ombi letu tunaomba vyombo vya juu huko, hasa ulinzi na usalama, wangeleta hata jeshi la akiba huku liwe linatulindia huo msitu, kwa sababu imeonekana sisi tumezidiwa nguvu.
Kwa majina naitwa Oscar Madesus Nzunda, ni mkazi wa kata hii ya Hasamba, ni mmoja wa maafisa waliochaguliwa na kata hii kwa ajili ya ulinzi wa mazingira. Mara ya kwanza tunapokuja tulivamiwa na hawa watuhumiwa ambao wanakata mazingira haya. Hali ya usalama haipo, tunaomba msaada. Sisi huku tumeshindwa, hatuna namna nyingine, tutakuja kuuliwa. Sijui nyinyi waandishi wa habari kama mtakapokuja tumeshapigwa mapanga ndio mtakapokuja na makamera yenu, sijui. Lakini sasa tunaombeni mtufikishie taarifa hizi kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, watuongezee ulinzi mahali hapa.
Naitwa Henry Latson Kainga. Tulipokuja kwenye operation hii tulizingirwa, tukapiga simu kwa mtendaji wetu alikuwa yuko wilayani mkoani kule, akaja na watu wa mali ya asili mpaka kwenye tukio. Baada ya hapo, baadaye mimi waliingia kwenye shamba langu wakafyeka shamba la mahindi mistari kama minne, wakaenda bustanini kwangu wakachoma bustani za cabbage miche 1700. Nikaenda polisi nikaripoti, wakasema tutafuatilia, hakuna kilichoendelea. Baada ya hapo tumeendelea na hatua hii kupiga kelele kwamba tuongezee nguvu. Watu wa mali asili walikuja ni siku hiyo hiyo moja, hawakurudi tena.
Kwa majina naitwa Costina Mwalubunju Kibona, diwani wa kata ya Hasamba. Na kwa hali ya uhalisia, uharibifu wa mazingira kwa kweli ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya mno. Lakini kibaya zaidi, tulivyounda kamati ya mazingira, walivyoona sasa tuna, kwa namna nyingine naweza kusema udhibiti umezidi, wanataka kuelemewa, wao pia nao waliongeza nguvu. Moja uharibifu waliofanya, waliamua kuzuru mazao ya mwenyekiti wa kamati husika. Kwanza walikata miche yake ya cabbage ambayo ni zaidi ya 1500, na kama haitoshi pia walienda kwenye shamba la mahindi wakakatakata, na tukaamua kuripoti kwenye vyombo husika. Kwa hiyo hiyo kesi nadhani iko mahakamani.
Naitwa Cosmas Nshenye, mkuu wa wilaya ya Mbozi. Uko uharibifu mkubwa sana wa kimazingira kwa wilaya ya Mbozi. Kuanzia wiki iliyopita tumeona tukitumia taasisi zilizokasimiwa jukumu hili hazitaweza. Ndio maana sasa tumechukua jukumu la vyombo vya kiusalama vyote vishiriki kwenye nini, kwenye hoja hii. Lakini la pili kwamba ni watu wangapi, na hakika kama sikosei waliohukumiwa ni watu 8, lakini waliokamata walikuwa zaidi ya 10. Tumefanikiwa kupata wahalifu, tumekamata vyombo ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya uhalifu. Kwa hiyo tuna uhakika kwa kuanzia tumeanza vizuri, na kama nilivyosema tumeongeza nguvu. Lakini leo hii kama wananchi hawatashiriki kwenye kutoa taarifa na kwenye kutoa ushahidi kwa mujibu wa sheria, watu hao watarudi. Shughuli ya mkaa si shughuli ya maendeleo. Kwa hiyo niwatake waache, kwa sababu serikali sasa tumeamua tutapambana nao pale popote pale walipo.